Tunamshukuru katibu wetu kwa utambulisho mzuri, lakini na maelekezo mazuri pia. Kwa muda huu basi nimwombe ndugu yetu katibu wa CCM mkoa wa Mwanza ana neno kidogo ataka kusema ili atumie nafasi hii. Karibu. Anafanya utambulisho kwa wageni wetu walioongozana nao, katibu wa CCM mkoa. Kwa inshallah nimkaribishe ili afanye jukumu hilo. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Katibu Mkuu na mlezi wa mkoa wa Mwanza, lakini mwenyeji wako leo Sheikh Hassan Kabeke ambaye pia ni mwenyekiti wa amani mkoa wetu wa Mwanza. Leo Katibu Mkuu, utambue pia yuko mheshimiwa diwani wa kata hii ambayo tupo, yuko hapa diwani. Lakini Katibu Mkuu ameambatana na mkuu wetu wa mkoa. Ni vizuri pia ndugu zangu, mimi naitwa Salum Abdallah Kali, ni mwenzenu karibu robo tatu tunafahamiana na tunakutana huko na mlezi wetu shehe wetu wa mkoa, tunakutana sana kujadiliana mambo, lakini leo mmepata bahati ya pekee, mmepata bahati ya kukutana na mlezi wa mkoa wetu wa Mwanza, ndiye mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mwendelezo ambao tangu aje hapa tarehe 29 na Mwenyezi Mungu ameendelea kumbariki sana, na leo muendelee kumwombea dua. Sikuona siku anasema leo hapa nimechoka kidogo, tubadilishe ratiba. Tangu tuanze mpaka leo amekutana na nyinyi. Leo niombe tu mumuombee dua sana, na ni namna ya pekee kupata mlezi katibu mkuu. Mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu mikoa iko 32. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hata kule wanamhitaji sana, lakini yeye akaona hapana, mimi niwe mlezi pia pamoja na utendaji wangu mkuu, niwe mlezi wa mkoa wa Mwanza. Ni nafasi ambayo tunayo kubwa sana. Niwaombe tu mumsikilize kwa makini, mpe ushirikiano mkubwa ili mkoa wa Mwanza uwe tofauti na mikoa mingine 32, kwa sababu yeye ni mlezi wa mkoa wetu wa Mwanza, ukiacha nafasi yake ya ukatibu mkuu. Niombe basi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi baba yangu Diallo, naye aje asalimie, lakini amkabidhi rasmi sasa mlezi wetu kwa shekhe wetu wa mkoa ili aweze kuzungumza na sisi. Mwenyekiti, karibu. Liko jambo liko mbele yetu, shekhe, endelea. Kuna risala.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naam, niombe twende haraka haraka na ratiba yetu ili tuokoe muda pia shughuli zingine ziweze kwenda. Nimwombe mzee wangu tena Ustadh Sheikh Rajab Cherehani aje afanye tukio la kukabidhi zawadi kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa mgeni wetu, mzee wetu, Sheikh wetu Rajab Cherehani atamkabidhi mgeni wetu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kisha mzee wetu mzee Abubakar naye pia atakabidhi zawadi ya pili kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambayo ni cheti maalum cha uchapaji kazi kwa mheshimiwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamd. Mashaallah, asanteni. Ombeni waheshimiwa, tukae tuendelee na ratiba yetu. Inshallah niombe ndugu yangu Ustadhi Umar Panda aje hapa kwa ajili ya kusomea shairi maalum japo kwa muda wa dakika 2-3 hivi, halafu kisha tawaelekeza nini kinafuata. Karibu Sheikh Umar kwa ajili ya kusomea shairi.
Sallallahu ala Muhammad. Kwa jina lake Mwenyezi Ilahi Mola Azizi, na langu shairi Rabbi niongoze njia iliyo sahihi na kushukuru Ilahi. Alhamdulillahi Mola usona hiana. Baraka pia salamu ziende kwake Hashima na swahaba ze kiramu na wote walosalia. Baada ya utangulizi sasa na waweka wazi lengo la hili shairi mpate kunitambua. Karibu sana, karibu mgeni wetu mpendwa Dr. Bashiru Ali, karibu kwetu BAKWATA. BAKWATA mkoa wa Mwanza ni kisiwa cha amani. Karibu Bashiru Ali, wala usiwe na shaka. Dr. Bashiru Ali, wewe kwetu ni muhimu. BAKWATA twakushukuru kuja kututembelea, hatuna cha kukulipa zaidi ya shukurani. Mola akupe salama duniani na akhera. Dr. Bashiru Ali, kiongozi muungwana, mwema na mpenda haki zote tunakutambua. Umejitoa kwa watu mawazo kuyapokea. Ya Allahu ya Latifu, Mola akupe ulinzi. Sheikh Kabeke Mahuluki, kiongozi muungwana, vita ametalaki wala wasiwasiana, mwema na mpenda haki BAKWATA amelingana. Twakuombea kwa Mola upate dumu dawamu. BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaye katibu bora, si mwingine ndiye yeye ndugu Sina Mwagarazi, katibu mpambanaji BAKWATA twajivunia. Hongera katibu Sina kwa juhudi zako njema. Ilahi Mola Karima, rais wetu mlinde, na yote alo ya shari Mola muepushe, na yote alo mazuri Mola mzidishe, ili apate ongoza nchi yetu kwa amani. Maadui kama wako kwa raisi wahamie mashambani, na kama wako mashambani wakimbilie mwituni, na kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabaria madani iwe kun fayakun. Adui muangamize mithili ya Firauni, shahada asitimize wala maji kikombeni, Pasisimame uganga wala kombe sanganini, takabari ya manani iwe kun fayakun. Hapa mwisho nimefika, kalamu naweka chini, pale nilipokosea naombeni samahani. Mimi sijakamilika, lo kamili manani, hakuna mwenye utukufu zaidi yake Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh. Asante Ustadh Omar Mpanda kwa shairi zuri lenye ujumbe mzuri. Allah akulipe kheri. Inshallah tutaenda moja kwa moja kwenye ratiba yetu. Ratiba inaonyesha sasa wakati huu ndio.